Wa mujaddida asrina wa farida qarnina. Nachukua fursa hii ya kipekee kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kukushukuru wewe kwa dhati kabisa min samimi qalbi. Mwenyezi Mungu akuhifadhi, akulipe kila la kheri kwa utukufu wa ziara uliofanyia, lakini kwa ukubwa wa tukio hili adhimu la kufungua au kuweka jiwe la msingi msikiti wetu. Kwa hakika yamesemwa tayari na nadhani isha. Mimi kwako wewe leo ni mwenyekiti wa kamati ya ziara yako toka ulipokuwa Iruya kuja hapa mpaka utakapoikamilisha, mimi mwenyekiti wako. Kwa hiyo karibu sana na uko katika hima yangu na nitakuhifadhi mimi na shekhe lako.
Amin, amin.
Kwa hakika shekhe, mimi ni addalu ala alkhairi kafailihi, kama kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nimesimama katika hili linalozungumzwa hapa kama mwongozaji, mjulishaji kwamba pale iko kheri. Mzee Samota ni mzee wangu, nimeishi naye kwa muda mrefu na yupo katika taasisi yangu. Kwa hiyo aliniambia, hebu tafuta basi misikiti ambayo tutaweza tukaishughulikia. Wa kwanza kuuona ulikuwa msikiti huu kama historia yake inavyoonyesha, ulikuwa wa kale sana toka 1918. Lakini baada ya kumpa kheri hii mzee akanambia, hebu endelea kutafuta mwingine. Mimi naishi na ndugu zangu, shekhe wangu wa mkoa, shekhe wa wilaya kama ndugu. Mimi shekhe wao, ndugu yao, mwenzi wao, naishi vizuri. Kwa hiyo nilihakikisha misikiti yote ile ya BAKWATA ambayo hali yake ni mbaya ndiyo ambayo nilionyesha mzee, na akanipa nafasi ya kuivunja. Tumevunja huu, tumevunja msikiti wa Kiloleni wa Masjid Madina, lakini kuna mwingine tunavunja siku mbili hivi huko Mazari, lakini huko msikiti mmoja ambao shekhe alikueleza ni historia ya Tabora katika baraza, na wenyewe pia kama yatakaa sawa mambo utavunjwa na ule ujenga wa ghorofa. Kwa hiyo haya yote mimi nasema kwa niaba ya mzee, nilimwambia awepo wakati wewe unashuka, yeye anapanda anakwenda Dar es Salaam. Nikamwambia awepo, akasema basi wewe kaseme kwa niaba yangu. Mzee wetu yeye na ndugu zake wanaoshirikiana kuyafanya haya, nitaomba uombee sana, si jambo dogo, na hawayafanyi haya kwa sababu ya pesa mengi. Haya wanafanya kwa sababu ya kutambua wajibu wao mbele ya Mwenyezi Mungu na kujiwekeza akiba yao baada ya kufa kwao. Kwa hiyo Mufti, mimi sina mengi ya kusema, naweza nikasema sana nikatoa na machozi mambo makubwa. Tunakuomba tu uyasimamie haya na utupe dua zako, atuhifadhi fitina zisiingie. Jambo hili ifike mahala kama Allah atakupa nafasi kufungua misikiti hii kwa pamoja, basi uje ufungue kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wassalam. Asante Shekhe kwa maneno mafupi ambayo umezungumza. Bila kupoteza muda, Mheshimiwa Mufti, sasa hivi nimkaribishe Shekhe wangu wa mkoa na mlezi wetu, kwa kweli tunaendelea vizuri katika kuonyesha dira juu ya maendeleo katika mkoa wetu wa Tabora, Alhaj Sheikh Ibrahim Mahumi, nakuomba usimame uzungumze machache atakayojaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karibishe Mheshimiwa Mufti ili apate wasalimu wa Waislamu wa Chemchemu na wakazi wa Chemchemu na wote ambao wanahudhuria.